Unaendeleaje mwanamichezo wa Mpenja TV? Zimekufikia? Nauliza tena, zimekufikia? Tena na tena nakuuliza wewe, zimekufikia habari za Fiston Kalala Mayele aliyesaini tena mkataba mpya wa miaka 2 katika klabu ya Young Africans kutumikia wananchi kwa miaka 2 ijayo mpaka 2024? Zimekufikia? Kama hazijakufikia basi zikufikie, zikufikie kabisa kwamba amesaini mkataba mpya unaomwezesha kuweza kukaa katika klabu ya wananchi zaidi ya miaka 2. Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa, top scorer wa Young Africans msimu wa 2021-22 wa ligi ya NBC, akiwa nyuma ya goli moja tu la top scorer wa ligi ya NBC George Mpole wa Geita Gold. Kipi ambacho wananchi hawafurahi zaidi kama unapowatajia jina la Fiston Kalala Mayele, basi watafurahi sana kwenye kile ambacho wanaona kinafaa. Kila namna ya shangwe na nderemo na vifijo hupigwa na wananchi pale tu wanaposikia jina la Fiston Kalala Mayele. Zilikuwa tetesi za sehemu nyingi sana, mara Afrika ya Kusini ambapo ametajwa kuwindwa sana na matajiri wa Kaizer Chiefs wakihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele, yakasema maneno mengi kweli kweli, lakini haikuwa bahati kwa wana Amazulu wa Afrika ya Kusini ama Makosi kuweza kumpokea Fiston Kalala Mayele. Zikasemwa tena tetesi za kuelekea Sudan kule El Merreikh ambapo aliwahi kufundisha pia mwalimu Didier Gomes Darusa. Yes, lakini hata Nasreddine Nabi aliwahi kufundisha huko. Zikatajwa sana sehemu za Sudan kwamba miongoni mwa timu ambazo zinamwania ni El Merreikh. Basi Fiston Kalala Mayele haikuwa chaguo lake, akaamua kuendelea kuwatumikia wananchi wanaosheheni na rangi mbili tu, kwa maana ya kijani pamoja na njano. Zikatajwa tena skendo na tetesi nyingi kwelikweli kwamba tayari Fiston Kalala Mayele anahitajika na matajiri wa Arabu wachimba mafuta kwa kule nchini Morocco. Amewahi kuwatumikia pia Simon Happy God Msuva wa Tanzania ambaye pia amewahi kucheza katika klabu ya Yanga. Raja Casablanca ni miongoni mwa timu ambazo zimetajwa pia kuweza kuwania saini ya Fiston Kalala Mayele, lakini haijawa hivyo. Fiston Kalala Mayele ameamua kuendelea kubaki na wananchi Young Africans. Baada tu ya kutangazwa kwa dirisha la usajili kufungwa, Young Africans walimtangaza Tuisila Royson Kisinda, lakini masaa machache mbeleni wanamtangaza tena raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fiston Kalala Mayele kuwa anaongeza mkataba mpaka 2024. Amesikika mwenyewe Mayele akisema, hello wananchi, bado nipo nipo sana mimi Fiston Kalala Mayele. Basi mfahamu hivyo kwamba bado yupo yupo sana. Miongoni mwa kumbukumbu ambazo Mayele anakumbukwa ni kufika tu katika klabu ya Yanga na kuwafunga watani zake Simba Sports Club katika ngao ya jamii iliyopita, lakini hata ya hivi karibuni 2022-23 katika ngao hiyo hiyo ya jamii Fiston Kalala Mayele ameingiza magoli mawili katika nyavu za Beno David Kakolanya Mwaisa, huyu golikipa ambaye alidaka katika ngao ya jamii hiyo aliidakia Simba Sports Club. Kipi ambacho wananchi hawafurahii zaidi? Kama usipotaja jina la Mayele basi usipolitaja itakuwa kero kwao, lakini wakilitaja itakuwa shangwe, nderemo na vifijo. Mimi sina lingine la ziada, niambie umepokeaje habari hii ya Fiston Kalala Mayele kuweza kusaini miaka 2 mpaka 2024? Anakwambia tabu ipo pale pale, tabu iko pale pale. Wananchi wanasema hivyo, wewe unasemaje? Mimi naitwa Konta Walwata na Abdulaziz Asha Kabuga ndio mwenzangu ambaye tumekuletea habari hii.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.